Mngeniambia nipunguze loss bwana. Unasikia wow, wow, wow.
Unataka kusema saizi nimeanza ku break voice.
Uko sure ni break voice ama ni tuongeze jina hapa hapo mwisho? But anyway, uko fiti?
Niko fiti, niko fresh man.
Yeah.
Mi niko fiti sana pia.
Karibu, karibu. Welcome back.
Yes.
It's been a minute.
Very much bwana.
Nakwambia tulisemanga kuna kitambo Devia iliwahi niambia ati I got money, alafu nikathink ati I am not the level ya show, nikaenda.
Mimi sasa.
Hapana, mimi nasema mimi sijasema yeye.
Oh.
Why you putting yourself in my shoes?
Hapana, mimi hapana, vile umetoa example ukiniongelea na ukisalimia, it's so wrong bwana.
Ah, mimi Devia aliniambia ati juu nimeenda ile siku yenye show itaomoka wataniruka kipetero kiesi.
No. Aha. Hivyo. Lakini uzuri hamwezi duka. Anyway, mi niko.
Yeah.
God amekuwa faithful sana.
Yeah.
I'm gracious. Yeah. Mi naweza sema hivyo. Another opportunity to be here.
Yeah.
And I don't take it for granted honestly, because yeah, ile tu kuachana na watu and then after a long period of time unarudi unapata everyone is well, everyone is good.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, yes.
Na bado wanafanya kazi mzuri.
Bado tunafanya kazi nzuri.
Injili bado inaendelea.
Lazima, lazima injili iendelee juu ni muhimu.
Yeah, it's our mandate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mandate. Yeah. Anyway, msishtuke. Jina langu ni Jesse Kihuha. Nimekuwa SNS, nimekuwa out of SNS for a period of time, but now tumekuja kutembea, tukisalimiana, tukitoa salamu. Ni rambi rambi.
Ah, ah.
Ah, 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 ah.
Hata unaharibu.
Ni salamu pekee.
Ni salamu tu.
Unaharibu.
Ni salamu pekee.
Ungetuambia kama uko nje kwenye ulienda ulifanikiwa ama umerudi peke yako ama umerudi na watu.
Ehe. Utuambie kwa sababu unajua it's almost 3 months.
It's enough time kukuwa umefanya ratio na umerudi.
Mimi ni kama hiyo nje mnasema sikupata mlango wa kutoka. Juu nimekuwa tu ndani. Nimekuwa tu ndani bwana. Ratio bado.
Ai.
Wacha hata ratio. Huyo mwenye ratio.
Lakini kuna mahali nilikwambia uende uombe ukadhani ni jokes.
Bwana asifiwe, nimekataa.
DJ, mimi nilikuwa nimeona mchele inakuja nje ya Jesse.
Lakini
So alikuwa anataka nimpe kila kitu answers. So niko like, we Jesse, enda uombe, go pray about it. Alafu ikijibiwa, wewe tuambie mchele ni lini.
Wewe lakini ona DJ na mimi hatuna ndevu sisi wote.
Yeah.
Wewe ndio una ndevu na una mtu.
So
Hujapata ratio bado. Haujatu welcome at Peter Fita. Bwana asifiwe.
ndivyo hakuna kenye inamaanisha.
Niulize, siku yako ni lini? Juu hii inakuja na above 30 years old.
Hatujabook date, lakini tushaongea na wazazi.
Oh. Ala, uongo, uongo. Haungekuwa unakaa hivyo. Haungekuwa unakaa hivyo.
Kwani si glow?
Glow.
Si radiate wewe?
Ile mimi ya there will be signs. Brother, there is no signs. There is no signs.
Hata nikiingia 1040 hakuna sign.
There is no signs. Unajua?
Lakini unajua kuna signs, unajua last Saturday.
Yeah.
Last Saturday hadi dressing code kidogo ilikuwa imechange.
Hey, hey, hey.
Dressing code ilikuwa imechange.
Ai, kukua sign.
Hapana.
Eh?
Kwao hakuja kuwa kuzuri. Ukitembea ukikaka hivi. Ukitembea ukikaka hivi, mtu anaweza pitwa na wewe. Unaweza, by the kwao it is, by the how you guys doing in London?
Nakwambia nina struggle.
So lazima ang'are, si optional. Lazima angeng'ara kwa sababu akikosa hivyo anaweza bebwa apate ako kwa gari yenye hafai kupanda.
Yeah.
Alikuwa anaenda kwa matatu kidogo kidogo ashaingia kwa Mariamu.
Mariamu.
So lazima ang'are. Alikuwa na suti ama alikuwa avaje shati?
Alikuwa amechapa shati, alafu hapa juu alikuwa amevaa something very luminous.
Shati. Unaona nywele? Unaona nywele vile inakaa? Ajaribu ale nywele hivi kidogo. Hivi kidogo. Ndogo Jesse, nilikuwa naomba kama uko na 500. Nimekwama pahali. Nimekwama pahali.
Niko na ka emergency.
Niko na emergency.
Lakini bwana, out of the jokes na kila kitu.
Yeah.
We thank God you are safe.
Amen, amen. Hata mimi nashukuru.
But alikuwa na glow ile serious.
Yeah.
Hiyo lakini huyo si juu ya mtu. Hiyo ni juu ya situation.
There will be signs. Hata kama ni subtle, there will be signs.
Nayo tusikuwe confused na signs zingine. Test. Test. Test.
Umesema hata water bottle unatembea nayo saizi si because
I say, so unajua what si normal.
Lakini unajua lazima at some point ukae ujidifferentiate na watu wenye unakaa. Wewe umewaiona mtu huyu wenye unatafuta na chupa ya maji. Huyu jamaa anatoka na umbrella, pikipiki, lazima ikuwe one verified ule mmoja. Kama uko wapi? Nichukue. Hivyo tu, but Peter, and I know una mtu because there will be signs which they are not.
Yeah. Ni kama hujajua kuzisoma. Hujajua kuzisoma.
Najua kuzisoma, I'm a palm reader. Tuanze kusema palm reader.
We don't believe in that here.
Ndugu. Anyway.
Traditional ways, we don't believe in them.
Hey, bwana. There's no, hakuna, but we tutaweka.
Yeah. But nimeamka na good morning. I hope you're fine. Have a good day.
Yeah, mzazi.
Mzazi wapi?
Ni wa mzazi. Ama wacha tukwambie ndo wache at least urelate nayo. Good morning, Peter.
Achana nayo.
Good morning, Peter. Ama nikwambie na Kigerman, Guten Morgen. Guten Morgen.
Guten Morgen.
Yeah, na Peter.
Yeah.
Yeah. Ich bin Jesse. Ndio, nakwambia I am Jesse. Tumelearn by the way.
Sasa umeanza ku come up na language.
Ah, bana, sija kama language, hiyo ni German.
hiyo ni German anaongea.
Tunaongea German kidogo kidogo.
Okay. Vacation has been worth it.
Nakwambia nilienda Germany kidogo, lakini ilikuwa kwa simu though. But uzuri yangu, lazima kufika.
In account.
Wewe hata kama yeye yako ndio ufike London unapanda mat.
In account. Flight mode tu.
Flight mode ushafika.
Nishafika.
Usimpigie niko kwa gari. Hivyo, ndio ufike mpaka mwisho.
Yeah.
Anyway, hebu jiintroduce, watu washangaa nani anacheka huku.
Welcome to SNS. My name is Peter Wamugi, Peter High Five, or you can call me Fita. Karibu ndani ya SNS. We are here with you from 10:30 to 1. Join us for the conversations, for the discussions, and even for the music. Be with us as our DJ takes us through.
Najua sasa unaona hiyo jamaa ako na nyota. Tumemwambia tu aseme jina lakini ashaanza kuprolong more statements. Tumekwambia tu useme jina.
Si nimesema?
Una introduce watu, show inaenda mpaka saa ngapi kwani? Naitwa Peter na anaweza kusaidia. DJ, tuambie jina yako.
Yeah, so my name, yeah, leo nimesema my name and things have changed.
Yeah.
So I go by the name DJ Kogi, aka
Mr. Mizuka.
Yeah, the man on the ones and twos.
Ones and twos.
Yeah.
Yeesh. Karibuni sana kwenye SNS show. This is Saved in Sound. Officially started. Imeanza na ilianza kitambo big before we were playing some music, good music from DJ Kogi na ama Mr.
Yeah.
Mizuka. But the show will be going on till 1 in the PM. And we're going to have a good time. We're going to have a fun time. You can talk to us pale kwenye 23813 ama pale kwa Facebook page. Kuna kapicha kitu kako hapo. Unaweza kaangalia ushagae, kwani wenye wako kwa radio pale wanasikiza kwa radio, wanaangalia waseme, oh, kumbe now relate to the voices.
Tofauti leo.
Unashikanisha picha na huyu, huyu mwenye anacheka sana. Ndio kuna mmoja mwenye amesikia hana nywele.
Ni huyu.
Kuna huyu ako hapo.
Ni cameraman.
Kuna huyu ako hapo. So utatupata hapo kwenye Facebook page pale kwa MBCI Radio Facebook page and also MBCI TV.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna you can view us there, ama pale kwenye TV you can check us there. Yes, but without further ado, tungependa kuomba tuanze show officially.
Yeah.
Peter, at least Peter.
Aya. Let's believe and pray.
Yes.
Our Father who art in heaven, we want to take this chance, Jehovah, to come before you, my Father, Lord, with a heart full of thanksgiving, Jehovah, for this far, my God, for this far, Jehovah, that you've given us the gift of life, sustained us and protected us, my Father, Lord, from all the plans of the enemy, O God. Everything happening around us, O God, you've protected us, Jehovah. We do not take it for granted, my Father, but we know you have kept us alive, O God, for a reason, O God, for a purpose, O my God. And we take this chance, O God, To step into those shoes, O God, to fulfill, O God, whatever mandate that you get unto us, O God, for this day, for this purpose, O God. And even in this show, my God, we want to ask of you, we want to call upon your name, Jehovah, that you may come down, O God, and start off this show with us. Give us the insights, the wisdom, and the knowledge, O my Father, Lord, to be able to speak with wisdom, O God, to those that are listening, those that are watching us, O God. And Father, how we pray, my God, that each and everything that we will say on air, each and every music that we will play, O God, let it come from your heart, O my Father, Lord. Let it be able to bless a heart that is watching or that is listening, O God. Father, we thank you for those that are listening, for those that are watching, O God, and they have a prayer, my Father, Lord. They have a request to you, O God. Hear, my Father, Lord, their hearts and answer their cries, O God, for the honor and glory of your name, my Father, Lord. And for it is in your mighty and holy name that we have prayed, believing and trusting.
Amen.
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 Karibuni.
Karibuni. Officially started.
Yeah.
This is the SNS show, yani Saved in Sound, show ya mavijana na those people who are young at heart. Yani uko lakini you are very young at heart.
65.
Uko unasema young 60, sweet 60 ama 6 sweet 40.
Yeah.
Na we have bedha hao wanakuwaga wengi huku and huwa they enjoy so much. Tapata messages saa zingine. I remember nikamwambia nasikiza show yenyu hata wewe.
Yeah.
Nasema nasikiza na ana enjoy, anabarikiwa, ana dance pale nyumbani na watoto.
Yeah.
Kama kuna mmoja hapa amesema praise God, nasikiza MBCI na watoto wangu Blessed Ayuku, Chispas Ayuku, Johnston Andole na Barak Asaf.
Yeah.
Ni Cleophas Mutsiala. Musala, oh, Musala. I think T ni silent. Ni Mutsala. Oh, ni Tsala.
Mutsala.
Yeah.
Oh.
Mutsala.
Okay.
Si Musala. Musia. Mutsala. Sawa. Hey, Mutsala wa Kambi.
Yeah.
Kambi Mwanza, Kakamega County. Hey, Fuvale area.
Nilijua tu. I knew it.
Kakamega KK.
But I just chose peace.
KK.
Leo umesema
KK.
Ah, peace. Peace overall.
thank you.
Peace.
Yeah.
All right. Sawa, sawa. Yeah, ndio nilikuwa nasema we have those different people wenye wanakuwa wakisikiza pale young at heart. Najua mtu kama huyo sikiza na watoto, he may not be young hivyo, but kwanza ni wanne.
Yeah.
Yes. Blessed 4. Yes. Barikiwa sana. Asante sana kwa kujiunga nasi pale kwa MBCI Radio na MBCI TV.
Yeah.
Kila mtu anasikiza. Tumefurahi sana.
Big up, big up yourself.
Karibuni sana. Karibu sana. Na kuna mtu Mr. Bayo ameniambia nisikose kutaja jina yake. Mr. Bayo pale huko umesikia? Nimetaja jina.
Apokee shout out na salams.
Hapo shout out na big up. Yeye akiwa anakuaga hapa nini, ni mkaaji wa Nakuru. Yes. Yes.
Okay.
Uko na mtu?
Ah, ndio nafungua.
Ndio nafungua.
Yeah, getting there. Give me a minute. Ni go through alafu I'll drop a few, but naona Chris Krishash. Huyu ni wetu kutoka kitambo. Nyandarua County place kwa Mushemi, niko locked in hadi tamati.
Nyandarua.
Derrick Ochieng anasema nawakilisha Homa Bay County. Vincent namuona pale. Jose Wanalondo anasema Kiambu listening. Evangelist Edeza Wins, Majengo Town, Vihiga County, tuko locked. Eugene Malilo anasema getting you loud and clear. Area code Webuye Sango, good morning. Good morning to you too.
Hey, good morning.
John Rank anasema great, let's press on. Naona Lily Gift anasema yuko Kitale, yuko locked in. Ne finally niko na Kennedy Jumba anasema Mbururu tuko ndani. Okay.
Mbururu hujui ni wapi?
Mbururu. Tuambie Mbururu ni wapi Kennedy?
Mbururu. Hey, DJ, wewe najua umezunguka.
Ni kama huko sijafika. Ah, nimezunguka lakini sijafika Mbururu.
Nimezunguka Bururu.
Hebu tuambie Bururu iko wapi?
Buruburu, Buruburu.
Huyu ameandika Mbururu.
But Bururu kwangu kwa akili ina ring bells za Buruburu.
Lakini sasa huyu ameandika Mbururu.
By the way, hata mapi inaniambia Buruburu.
Ati Mburumburu.
Buruburu. Buruburu lakini si nai ama?
Okay.
Ala, oh, guy, mimi kwa dhai nai.
Buruburu. Oh. Oh, sorry. Okay. Lakini ni anaishi huko sio sisi.
Lakini iko hapana, naona kuna Mbururu na ni primary school. Iko Likuyani ama West, iko Western.
Likuyani.
Kakamega County.
Okay.
Okay.
It's capital and largest the country. Oh, hapana. Hiyo inatuambia kuhusu Kakamega. We are not asking about Kakamega. We are asking about Mbururu.
Mbururu.
Tell us, wewe mtu wa Mbururu, tuambie huko ni wapi?
Yeah.
Huko ni wapi tutembee? Nakumbuka tulikuwa Nyandarua last week.
Yeah.
Pale Olbolosat. We had a very big event.
I saw. Represent vizuri.
Kabisa. Kwa hata tulikimbia.
Kazi mzuri. Wewe na nani?
Wewe tulia, furahi tulikimbia.
Eh?
Wewe unadhani ndio tushike hao wenye walikuwa wanakimbia? Sisi hatuko tunakimbia.
Cheki, cheki. Okay.
So umeona mtu akikimbia. You know, actually there was a nini, there was a, I remember kwa Olympics a certain time kulikuwa na huyu mtu mwenye alikuwa the fastest runner. Lakini kulikuwa na mtu alikuwa anashika kamera akikimbia na yeye. Na alikuwa mbele yake. So who was actually the fastest runner? Kwa hiyo story, who was actually the fastest runner? Ilikuwa cameraman. So msichukulie lightly bwana. Sisi tunakimbia ndio tushike mtu anakimbia, hata sisi tunakimbia. Juu ndio unaona na runner tu amekimbia hivi. Na hiyo picha unaona picha yake side mbele.
Yeah. Yeah.
So mtu photographer alikuwa mbele. So photographer alikuwa anakimbia hata akikimbia.
Acha nyamaze, sina mengi, but I hope you had fun.
Yes, we ran. Tulikimbia. We had fun.
Yeah.
Tulikula. Ilikuwa mzuri sana.
Hata nangoja useme mlisave one life, unasema
Lakini Nyandarua is beautiful.
Hiyo run ilikuwa fixed to
Nyandarua is beautiful. Tulikuwa imagine staying kwa karibu na lake for a whole day. The view, the birds.
Yeah.
Kulikuwa na hippopotamus huko.
Eh?
Si hippopotamus.
Eh, eh.
Hippo. Kwanza niliwahi kosolewa hiyo jina na bado nikawa sijashika hippopotamus.
Eh.
Si ndio?
Sema tu hipo.
Sema tu hipo tu atusahau hii story.
Hiyo.
Rest achana nayo. Unaweza kosea uharibu place kama
Sasa utaambia aje gavana unasema Hippopotamus na ulikuwa na yeye.
heri mimi, lakini tulikuwa na you know, but the place is beautiful, crown birds,
Yeah.
Mhm.
the environment.
Yeah.
Yeah, I think unajua watu tumeishi town, yani hiyo hewa ni kama wote tunashare sisi wote, lakini huko ni kama kila
Mhm. Mhm.
Yeah.
mtu amewekewa package yake,
Mhm.
Fresh, fresh.
untouched weather. I think they should also do a promotion na hiyo untouched air, to get untouched air.
Ongeza hiyo kwa promo.
Ukitoka nyumbani, visit Nyandarua, Kakamega, you know those places, because imagine like water iko hapo, wewe si
Yeah. Thompson Falls. Yeah.
Mhm.
lazima ulipie pesa ya maji because maji iko hapo readily available for you.
Yeah.
And I think saa zingine tunafaa kuacha kunini ku discriminate such places because they're really beautiful.
Yeah.
Personally, mi ni mtu wa I enjoy like ile tu peace, you know, tunasema tranquility
Yeah. Yes.
Mhm.
ama hiyo like
Mhm.
Sawa.
everything, because yani simple, you know,
Yeah.
Mhm.
toka kwa nyumba usikie kuku ikiwika, unaamshwa na kuku, si alarm, you know, such life. Una, yani ama ng'ombe tunasikia ikiwa pale, oh, hivyo tu.
Yeah.
Ondoka nje unaona miti na kila kitu. But it also comes to the downside ya money na kila kitu, because but pia unaweza make it, unaweza make it,
Kuna pesa hiyo side. Yeah.
Mhm.
unaweza make it bado. So it's quite limited. Wherever you are, wherever you are, celebrate where you are, because there's beauty in every area na kila pale.
Yeah. Yeah.
So tunashukuru wale wa Kakamega huko kote, Nyandarua, hatu mwingine Vihiga County,
Yeah.
Mhm.
kuna nimeona Kiambu,
Webuye.
Mhm.
Yeah.
nimeona all those places, like all around the nation.
Yeah.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Yes, asanteni sana kwa kutusikia.
Yeah.
How's your week been bwana?
How's my week been? Wiki yangu imekuwa
Wewe kwanza tunafaa kukupea time. Huyu anaanza in the description. Sema on Monday nilikuwa hapa, on Tuesday nilikuwa pale. Aya, how's your week been though?
So how's my week? Wacha nianzie Saturday when you left
Yeah.
Kwambia.
SNS.
Yeah.
Simekwambia?
Yeah, of course. Juu si tulisema we have to make every day count.
Yeah.
Yeah, so for Saturday nitoka hapa nikaenda church, our church Trinity Chapel, tulikuwa na fun day. It was fun. We Yeah, it was fun.
Indeed.
But you guys bwana, you have a very nice youth church.
Hata pastors, youthful pastors.
Ni youth na youth, youthful pastors.
Yeah.
Nilikuwa nitembee huko kidogo.
Tembea.
Nikiona posta yenyu utaenda nakuja.
You're welcome. Then that was Saturday.
Yeah.
Then on Sunday kulikuwa na something very amazing. Ilikuwa na premiere. It's something that imekuwa in the shelves for long, but it finally premiered. Iko pale YouTube.
Yeah.
Oh, yeah.
Then the other thing that happened on Sunday was the Quench live concert, which was amazing. It was amazing. Ilikuwa pale Global Victors Church.
Yeah.
Ilikuwa amazing sana. Then on Monday nikapumzika. Tuesday nikagonjeka kidogo.
Hey, bwana, the story was supposed to go on well.
Pole pole.
Yeah, but yu kugonjeka, it was naweza semaje, due to, niseme ignorance ama nini?
Ah,
Ni wewe.
Ni mimi, yeah, I was the problem.
Ni wewe shida. Ah, you are to blame.
ulimwengu.
Nilikula chakula sifai kukula.
Ah, yeah.
Ah, tamaa ya dunia.
Yeah.
Mad. Do not. Ukiambiwa wachana nayo, but achana nayo.
Yeah.
Okay.
So nika recover fully and here we are.
Okay.
You know, by the way, I have a story about hizi chakula zenye people don't eat. Msikia I don't eat nini.
Tulikuambia, we told you.
Sikunywagi chai ya majani.
Ah, toka hapa.
Sikunywaga ya wazungu. Feel tagged pali huko. Nisaidie thermos yangu peke yangu.
Unajua kwanza ukisema hivyo na feel una speak to me directly because mimi especially me with milk, we don't go.
Ah.
Ukunywagi maziwa?
Yeah.
Pole bwana.
Sitaki kuuliza childhood ilikuwa aje, but how was your week been? Ni kama uliteseka.
Eh?
Lakini hapana. I think the story nataka kupeana ni ya niece, my niece. I have my niece. Hakuwa na, whenever she could, alikuwa akiwa the age of 1 to 2 years. Anytime angekula proteins, be it sausage, be it eggs, be it nini, hizo vitu zote, alikuwa anatokea like a very big pimple.
Yeah. Eggs.
Yeah.
Hii kunatoboka huko. Yani alikuwa amejazana nazo kwa uso.
Moja.
So there's this one day, ako 2 years back then, nakumbuka alikuwa 2 years. Hiyo inafika. Akachukua sausage akasema, "Emi mami, kitu itakuwa ikinisumbua tena." At the age of 2 years, she took the sausage.
Yeah.
She took, alikula sausage na mayai. Alikula sijui mayai ama sausage, one of the two. I think mayai. Na akasema, "Ai mami, nimechoka na hii kitu sasa, sitakuwa na enjoy kukula," with all the simplicity na kila kitu, si hata kuomba ama kufanya kitu, yani she just said it.
Yeah.
Nakwambia right now she's taking all those things bila hata any side effects na kila kitu.
Yeah.
Anytime angekula hizo proteins, alikuwa like, lazima tu tungetokea. But hii siku tu moja tu akasema, "Ah, nimechoka bwana, nimechoka bwana."
Yeah.
I think sometimes tunafungiagwa na hizi vitu. Honestly, wewe kama uwezi hiyo, it is enda tuna daktari, because now hatutaki kutoka hospitali. But I think story yake huwa inani encourage because hii kitu yenye mtu alikuwa analimitiwa kukula, now you can still eat.
Yeah.
I don't know vile hu work, but I think pole sana, pole sana. Ehe.
Now you know better.
Na you know better. Kuna huyo. Lakini ukakuwa mgonjwa siku ngapi sasa?
Yeah, wiki mzima tu nimeshinda kwa nyumba.
Oi, pole basi. So that is how
Yeah.
But uko sawa saizi.
the week ended.
Ah, saizi niko sawa, hata venye ulikuwa unasema mambo na pimples saizi zimeisha, as you can see.
Oh, zilikuwa?
Yeah.
Ai, ambako, pole pole ndugu. Nitakuletea niece wangu wa kuongelesha. Ako 5 years saizi. Muinteract muone. High five, how have you been?
So
Kwenye harakati za kukimbia left, right, center.
I think nini yangu for the, I don't know, imekuwa for long hadi nimesahau when it started, but it's been ongoing for a while, eh?
You are you ready? No way.
No way.
Cat and mouse, cat and mouse.
Chako, chako.
Like nimekuwa mkimbizi in my own house.
In your own home.
Kuna masaa siwezi nikaenda nyumbani. So I have to check in.
I can attest.
Kuko salama, naweza kuja.
Jana alibaki, alitoka saa ngapi? Ambia na jana ulitoka saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 na alikuwa atoke mapema.
Yo, like I literally have to check in.
You know, mama ati huku kubaya.
Lazima ni check in on a daily before niende home.
Aha.
So jana nimeambiwa ni kutricky, usijaribu kukuja hii masaa. Utalala ndani. So but we are praying for the region. We've been having prayers. If I am not wrong, it started either last week hapo mwanzo. Kumekuwa na mafracas 1 2 1 2 between the youths on that side and the police, which yenye imespill over hadi jana nimeambiwa ime happen again, but ilikuwa imeenda quiet for a while. So jana I was told something came up, nini nini, mapolisi all over. So it was a bit risky kwenda nyumbani. But ni region yenye I am confident nikisema it's in prayers. I know church and a lot of other people are praying over the region kukuwe na peace, normalcy resume, eh?
Yeah.
So I am quite confident kutakuwa sawa. It will be safe once again. But it's a region ambayo yo has seen a lot over the past 1 week. Yeah, so that has been my week. Kukimbia hapa kule hapa kule. Apart from sasa yenye umesema, we went to
Two, two, two.
our home grounds, Olbolosat.
We went.
Yeah.
Hiyo ilikuwa the other week. Tunauliza kuhusu hii wiki.
Ilikuwa the other week.
Ilikuwa the other week.
Okay, mi I think wiki yangu imekuwa na a lot ya
Imekuwa yenyewe umekuwa na lot.
Bwana.
imekuwa na a lot hadi nime lose track. So yes, that has been it for me.
So, but how is the feeling ukienda home?
Nikienda home?
With how things are going on.
No, personally mi hutembea na faith. Alafu I have a nice circle of people that I trust. Wenye najua hata tukiingia, whatever happens, we are safe tukiwa na wao. I have my guy mwenye I call all the time. Kuko safe? Ah, sawa, nikujie. Yeah.
Oh.
Big up to my guy Jenga.
Ah, fiti. Ah.
I wouldn't say it ni place mbaya. Let me just say it's a spirit yenye ina roam.
Mhm.
Inatafuta tu destruction, chaos, but with time
Mhm.
Itakuwa sawa.
tashindwa.
Itakuwa sawa.
Yeah.
Blessed is the nation whose God is Lord.
Yeah, man, yeah, man.
Actually, that is what the Bible says.
Yeah.
Yeah. Tunashukuru, mimi sina hizo stories zote.
Yako sasa, yako tunasema how has your year been?
Ah, wewe tunakuuliza for the past 6 years umekuwa aje?
6 years.
So I've been well. I've been well.
Yeah.
I thank the Lord for that. Anyway, mimi nimekuwa fiti sana.
Yeah.
I think personally,
Mm-hmm.
naweza sema nini sasa? Siwezi kumbuka like everything that I've done throughout that
Mm.
Mhm.
time. But one thing it's that getting that rest and also having time for yourself.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Mhm.
Ilikuwa poa sana. So at least you learn something and also progressive with God and all that,
Mm-hmm.
Mhm.
learning new things about God.
Yeah. Mm.
Because you know, like it's like kila siku nakufungulia page.
Mhm.
Yeah.
Kwambia, okay, now we are learning this, we are learning this, we are learning, even at your worst,
Mm. Mm.
Mhm.
even at your worst. And I think one of the topics then Mungu amekuwa akinisaidia ku learn ni about not judging people.
True. Mm.
Not judging people.
Mm-hmm.
Bwana, mimi, like, I know it's something that goes around, and mostly even with people thinking that because you are perfect, everyone should be perfect, and no one actually is perfect.
Mm-hmm. Yeah.
And because hata word imesema, if we say we lack sin, we make God a liar.
True.
So everyone is imperfect.
Mm. Mm-hmm.
So it is about ile story ya looking at someone else's speck na wewe kuna log kwako.
Yeah, and not seeing the log in your own eye. Yeah.
You know, hata huyo mtu akianza kuangalia hivyo akona log.
Mm.
So like everyone is working with a log but from a perspective ya wewe kumwangalia, whenever you judge, wewe hata ujui yako kama ni kubwa kuliko yake, kake maybe ni kadogo na hivyo.
Mm. Mm. Hauoni mistakes zako, yeah. Mm.
And so it's teaching you about humility and also trusting in God.
Mm.
There's this verse ile, for it is God who wills, who works in you to will and to do what pleases him.
Mm-hmm.
Mhm.
So ile daily just asking God, please help me to do what pleases you.
Mm-hmm.
Work in me to actually Do what glorifies you, what magnifies you as a young person, as a young person, like in this world, in this generation, na kila kitu.
Mm-hmm. Yeah.
We have a lot of things actually that can take us away from God.
Yeah.
We have the stresses of this world, nini na nini, umekuwa ukitafuta nini, hupati nini.
Mm-hmm.
We have the social media, like everything is just wants takes you away from the presence of God.
Mm-hmm.
Mm.
But now just depending on God and actually asking him, may you help me to do what pleases you, help me to do what glorifies you.
Yeah. Yeah.
And even that opportunity, even at your worst, that anakuamsha asubuhi and he tells you, hey bro, sija give up na wewe, tuko tu bado,
Mm-hmm. Mm. Yeah. Yeah.
it's true humility to actually see the mercies of God at work, that even you cannot get to a place here judging another person.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mwenyewe kama nimemsha leo, we hata kenye umefanya, Mungu bado
Mm-hmm.
Yeah.
anakupenda, Mungu bado anakuhurumia.
Yeah.
And just preaching the message of love to every person and talking about how God loves them, because sometimes people don't have this, Yani mimi nimefanya kila kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
There's this story like funze humility about that thief alikuwa kwa msalaba na Yesu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yani maisha yake yote he is being away from God. Yani kila mtu, wewe unaenda
Mm-hmm.
Yeah. Yeah.
hell na kila kitu.
Mm.
Yani at the last minute before pass, anaambia Yesu, mimi by the way ningependa kwenda paradise na wewe.
Last minute. Yeah.
And the guy ako mbinguni bwana, and all his life
Nikumbuke. Yeah.
Yeah.
hakuwa na nini, he was a bad person.
Alijulikana kama the bad guy. Yeah.
So like it, wewe, who is that who, like mimi personally ilikuwa nafunga, nani huyo you're discounting from getting into the presence of God.
Mm-hmm.
Wewe hata gates zikiwa zimefunguliwa wazi huwezi ingia. Nani huyo? And so sometimes inakufunza, like honestly you really need to love people,
Yeah. Mm-hmm.
Mm-hmm.
whoever they are, however they are. Hata hao watu wenye wanaleta fracas, like maybe in your area na kila kitu,
Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah.
Mm-hmm.
even them, like the other time tulikuwa na someone mwenye aligive their life to Christ,
Mm-hmm.
Mm.
and he was the same, like even a leader wa nini and all this, like a very
Mm. Yeah, yeah.
Mm-hmm.
mkubwa sana in terms of wizi na kila kitu.
Yeah, I remember. Mm-hmm.
And huyu mtu kumwona saizi kanisa akiinua mkono akisifu Yesu, enyewe hakuna mtu mwenye hawezi kuwa saved.
Yeah.
Hakuna mtu mwenye hawezi kuwa saved, And ule mwenye alitupenda, he first loved us before we loved him.
Everybody has a chance. Yeah. Tujijue.
Mm-hmm.
Mm.
Yani yeye ndo alitupenda kwanza. It is true humility, honestly.
Mm. Mm.
I'm just depending on God, relying on him to actually trust him to help you to live a life that glorifies him.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
And pia huyo mwenye hajaokoka, to continue trusting in God that they will get born again
Yeah. Mm-hmm.
Mm-hmm.
and love them within that process.
Yeah.
Mpaka ukuje ndio akuje Mungu amsaa muitikie na kila kitu, ama moyo wake sasa ianze kupenda Mungu.
Mm.
Yani just trust God and love them as they are. Love them as they are.
Yeah, yeah. Mm.
So personally, that is what I've been learning.
Mm.
Mm-hmm.
But imekuwa progressive, with different things.
Mm-hmm.
Also loving yourself,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
love the Lord your God, and then love your neighbors as you love yourself.
Mm.
Mm-hmm.
Getting to learn about that order of things
Mm.
Mm-hmm.
before hata nitafute mtu na kila kitu, like me, by the way, mimi kama like hizo vitu zote. Honestly, I think there's you know, it's an order that has been
Mm. Yeah.
Mm-hmm.
kept there. And honestly, if we don't follow that order, we are going in one way or another, we are going to fail at it.
Yeah. Mm.
Mm-hmm.
You cannot love your neighbor before loving God, before loving yourself.
Mm.
Mm-hmm.
Like that is an order that imewekwa hapo.
It's actually the greatest commandment in the
Yes.
Yeah.
Bible that, yeah.
Yes. It's all about love.
Mm.
So wewe unakimbia, you know we have people who love others so that
Mm.
Mm-hmm.
they feel loved.
Or they can benefit from it.
Ama pia wanasikia loved because they have a deficit of love and loving themselves.
Mm-hmm.
They've never actually complimented themselves.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Ati nakaa fiti, nafanya nini, nafanya nini.
Mm. Yeah, yeah.
We tu kila siku ni kujibeat up na kila kitu.
Yeah, yeah.
Mm-hmm.
But getting to learn about that loving God and then that love ya Mungu, kwanza nakwambia love him with all your heart.
Yeah. Mm.
Mm-hmm.
So ni wapi unabakisha kujipenda? So it is him who is going to help you to love yourself, and then from that he's going to help you love others.
Yeah, yeah. Mm.
Yeah.
So getting to learn that and all that. So personally, that's how I've been.
Mm. Mm.
Niki Nikishikanisha, compress into something small too. Yes.
Yeah.
Yes. That is how my 6 years have been.
It's been a good 6 years.
It has been a good 6 years.
You've come back with something great. Wewe sema umeenda umerudi tu.
Yeah. Ah, nakwambia.
The fact that umeenda umerudi safe and you have some sane teachings, vitu right, it's ulienda place fiti.
Yeah. Ah.
You still in the
Lakini sikuwa nimeenda bwana. Nilikuwa around. Nilikuwa show juzi. By then ni sato gani sikumbuki.
show gani?
Kuna time nilikuwa hapa mkifanya show.
Gani?
I think the last week. Last week. Hapana, last week si last week, last week but one.
But so unajua hiyo
Last week but one.
Ulikuwa nje.
ni ulitupea salamu wenye tulikuwa tuna run the show, but for our viewers and listeners
Nilikuwa salamu. See, it's something. It is something. See, viewers.
Yeah, it's been 6 years.
kidogo, yeah.
Sick peace.
Mm.
Anyway.
Yeah.
Let us do a brief introduction of what you're going to be talking about today.
Mm-hmm.
And ndio tuingie kwa nyimbo za leo.
Mm-hmm.
So today's topic is the KING'S DECREE.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
The KING'S DECREE.
Yeah.
Why is this topic here? Basically, we are going to be looking at the different kings.
Mm-hmm.
Unakumbuka I was telling nani DJ about, unakumbuka time ya COVID, president alisema kila mtu akae kwa nyumba, hakuna mtu alitoka.
Yeah. Yeah. Yeah, na ungepatikana umeshikwa,
Yeah. Ungepatikana ungeshikwa.
Ungepatikana we.
yeah.
And actually for you to get outside, it's either uko kwa government, like working hivyo na hizo, ama uko unafanya kazi kwa hospitali, si ilikuwa medical,
Yeah. Mm-hmm. Medical, yeah. Yeah.
Yeah.
ama uko na kadi. Nakumbuka, ama wewe ni wa media.
I'm in media that
God bless. Thank you, Lord.
Highly, highly favored.
Highly favored. Highly favored. But those days bado tukuwa na ile document ya mimi personally sikuwa na ile document ya kutoka.
Ah.
So bado nilikuwa kwa nyumba. Nakumbuka by the hiyo time tulikaa kwa nyumba mpaka I don't know how many months it was.
Yeah. It was long.
it was long.
Ilikuwa refu sana.
Dark days.
Ilikuwa refu sana.
Yeah.
And actually knowing that that is like a person's word imesema msitoke kwa nyumba, and kila mtu angekaa ndani and no one will actually get outside.
Mm. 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 Yeah.
We saw different nations.
Mm.
Kuna watu hawakuwahi toka kwa nyumba literally, au walikuwa wanafanya kile shopping, sijui zinaletwa aje, like they found their way to survive.
Yeah. Mm.
And that is basically a king's decree, because like a president, also like a king, in other places, you find they are kuna ile maneno wanatoa and everybody will follow up to it.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hiyo neno ametoa, akisimama pale kwa podium yake na atangaze, it will be done.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
It will be done.
Yeah. Yeah.
Akisema hii barabara itengenezwe itoke kutoka pale mpaka pale, it will be done.
Yeah.
However itafanywa, so hivyo ifanywe.
Yeah. Mm-hmm.
So basically we are talking about that and actually contrasting it with the word of God, because God is the King of Kings.
Mm. Mm-hmm.
God is the Lord of Lords. And God is the Lord of Lords. Wait, wait. Anyway, but God is the Lord of Lords, and we are actually connecting that with now relating it to how things are happening, how when a king is talking about.
Mm-hmm. Mm.
We are going to be reading some scriptures in the next hour, and tutaona vile itakuwa.
Mm-hmm. Yeah.
But so far so God.
Mm.
So far so God.
MC Sharks or MC MC A A A A A MC.
Heri hippopotamus.
Wow.
Ah.
Heri hippopotamus.
Ah.
If you don't know that I'm wrong, you won't know that I'm wrong. Yako, everyone knows that you're wrong.
MC Sharks show iko poa.
Kabisa.
Niko na mmoja hapa hivi anasema anaitwa Maureen kutoka Bonde. Niko form 4, napenda hiyo topic yenu sana na mniombee nimalize shule, Mungu anifungulie njia nitoe wimbo zangu.
Ah, amen.
Amena.
Yeah. Maliza upatane na DJ.
Oh, by the way, saizi watu wako half term.
Ndio.
Tuweke on loop.
Watu wako half term saizi, si ndio?
Mi timetable nilichoka nayo.
Nilisikia wana makio ndio waende. Washaenda kweli?
Oh, by the way, niliona mwalimu mmoja amepost akiwa na mark mtihani ndio watoto waende na nini.
Wana makiwa exams ndio waende.
So ni hii wiki na
Ni mwalimu mmoja mwenye tunajua?
Nilipatana naye jana.
Oh.
lakini so unajua mi niko na Intel.
Oh, huyu ni student, huyu ni mwalimu anafunzaga watoto nini?
Ama yao ni public school.
Drama.
Yeah, niko na Intel.
Anapenda kufunza drama.
So kuna wenye wameanza this week, but let's say
Mhm.
Half term.
yeah, leo
June.
Juu mimi nakuona kama si visiting hakuna pali mnaenda. Better things have changed.
Hata tuongelee shule yenyu.
Hata tuongelee shule yenyu.
Wewe na Kahugu mliteseka.
Ibele ilikuwa visiting. Yetu ilikuwa visiting. After my thing ilikuja baadaye. Na ilikuwa wiki, ilikuwa ina bore honestly. Kwani unapeleka watu wiki moja nyumbani? Kwanza hii yao ujuagi, hii yao inakuwaga Monday to Monday. Na kuna yenye wanaenda Thursday to Monday.
Yeah.
Hiyo ndio mimi najua.
That's why
Hiyo ndio mimi najua.
Najua Thursday to Monday. Like sasa imagine kuna mtu wa Mombasa.
Yeah, hata afiki.
Hata afiki guy pole. Nilikuwa nimekuja kuchukua nguo na pesa. Ningetuma tu na M-Pesa lakini acha nichukue. Lakini huyo msee, okay, hizo ni siku kama sasa shule iko Nairobi, lazima ende mpaka huko Uganda pale ile border Bungoma, ni Bungoma?
Yeah. Yeah.
Inakuwa border Busia.
Busia. Busia.
Busia, imagine mtu anakaa huko. Kufika lakini si ukae tu shule.
There's heri ukae tu shule.
Lakini utapewa chakula na nani na watu kwa half term?
Baki na teacher on duty.
Ama na watchman akupange tu huko. But anyway, we don't understand these things, but during our times we had visitings.
Yeah.
Mzazi alikuwa analeta chakula usiku, ni wewe na karatasi na kila mtu anaamka kwa dom, nipe, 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 nipe. Hizo stingo bwana, ulikuwa ngojea saa 9 ndio unafungua mzigo saa 9 saa 8. Oh, bra beshta yako nimeona umeficha vitu, we kuja saa 8, kuja saa 8 nitakupanga. But anyway, yes, tuingie kwa topic sasa.
Yeah.
Yeah.
We are talking about the king's decree. The king's decree nimeexplainia, nimesema in our modern day world, saizi when let's say someone in rulership, ama tuseme ama hata CEO akisema hakuna chakula ama hakuna nini salary ama hakuna nini, hivyo ndio itakuwa, hivyo ndio itakuwa. And you are comparing it with now even our God. Like, why do you know the Bible? It's the decrees of a king. It's a decrees of a king. And you're going to take that journey slowly, sahizi, kuanzia sahizi. But kwanza tungetaka kuanza na story moja. Nani yako nayo? High five.
Yeah.
Hey, tuambie hiyo story yako
Umesema tuanze na hiyo ya yenye tulikuwa ya Herod.
ya Herod. Herod.
Hapo zamani za kale. Oh, nimesahau kusema paukwa pakawa.
Pal. Yo, introduction. Hapana, hata kwanza unafanya. My name is Peter Wamoge. Sit back, relax and enjoy.
Hiyo ni shairi we.
Hiyo ni
Hapana, si hata story ukitaka kupeana.
Hiyo story ni paukwa pakawa.
Wewe kwani utasikia oh paukwa paka.
Story ni pauko. My name is, hiyo ni shairi.
Yeah. Hiyo ni shairi na poem.
Ni shairi pekee, lakini unajua kuna experience.
Na poem.
Pole, pole.
Na poem in front of you.
Unafaa umtrust.
In front of you.
Unafaa umtrust.
Haya, anza paukwa.
So, vile Jesse ametuambia we are talking about the king's decree.
Pakawa. Oh, mimi nangoja niseme pakawa.
Asinishasema wewe ndio kusema pakawa.
Oh, pole. Pakawa.
So, the king's decree. Long, oh, kuna fulani napenda. Mniambie kama mna relate. Long, long time ago.
Lazima ufunge macho.
Nataka kuona kama mna relate.
Muongezee laws.
Hata speaker imecomplain. Kijana, project your voice.
So, long, long time ago,
Aha.
one king alipeana decree ya kwamba all the firstborns wauawe. It was about the time ya Herod. Alikuwa amepewa threat that the king of kings atakuja kuzaliwa, and then for him alikuwa anajua ama he is the only king, so he didn't want kusikia stories za another king being born akuje waanze kucontest the leadership. So he gave out a decree ya kwamba all the sons, the firstborn sons wakizaliwa, actually haikuwa the firstborn sons, ilikuwa all the sons, it was all the sons in that time, wakizaliwa wauawe. So kuna hiyo yenye Yesu ulikuwa umetuambia that there was one, what do we call them? Wakunga.
Oh. Midwives.
Oh, midwives.
They are called midwives.
Yeah.
Yeah.
Kuna one midwife aliambiwa, I think ni alikuwa anazalisha kwa king or I can't recall your part vizuri.
Ama ndio hii hapa Exodus chapter 17, chapter 1 verse 17 to 19.
Ndio hiyo inasema, but Shiphrah and Puah had, acha tuianzie hapo juu kidogo.
Mhm. Mhm.
Verses 16. Aya, ndio hii hapa.
Mhm.
Tuanzie chapter verses 11. So the Egyptians put slave drivers over the people. Now this is ni ile time ya after Joseph amepass. Ni ile time after Joseph amepass.
Mhm. Mhm.
Then a new king came to power in Egypt.
Mhm.
So hiyo ni Exodus 1 verse 8. Then a new king came to power in Egypt. Joseph didn't mean anything to him.
Mhm. Mhm.
Look, he said to his people, these Israelites are too far many for us. Come, we must deal with them carefully. If we don't, there will be more of them. There will be even more of them. Then if war breaks out, they'll join our enemies and they'll fight against us and leave the country.
Mhm.
So the Egyptians put slave drivers over the people of Israel. The slave drivers treated them badly and made them work hard. The Israelites built the cities of Pithom and Ramesses so Pharaoh could store things there. So, but the worse slave drivers treated the Israelites, the more Israelites were there. There were. Oh, but the worse, okay, but the worse, the slave drivers treated the Israelites, the more Israelites they were. So pale, like our slave drivers, like
Mm.
Mhm.
waki mistreat hawa watu ma Israelites, the more walikuwa wanaendelea kumultiply, the more walikuwa
Mhm.
Mhm.
wanaendelea kuwa wengi.
Mhm. Mhm.
Sema the people suffered because they had hard labor.
Mhm.
Mhm.
The slave drivers forced them to work and with bricks and mud, and they made them do all kinds of work in the field. The Egyptians did not show them any pity at all.
Mhm.
They made them work very hard.
Mhm. Yeah.
There were two Hebrew women named Shiphrah and Puah.
Mhm.
They helped other women to have babies.
Mm.
So hao ni wale midwives.
Mhm.
Mhm.
The king of Egypt spoke to them and he said, "You are the ones who help the other Hebrew women. Someone watch them when they get into a sitting position to have their babies. Kill the boys, let the girls live. Kill the boys, let the girls live."
Mm.
Mhm.
But Shiphrah and Puah had respect for God. They did not do what the king of Egypt told them to do. They let the boys live. Then the king of Egypt sent for the women. He asked them, "Why have you done this? Why have you let the boys live?" The women answered, "Hebrew women are not like women of Egypt. They are strong. They have their babies before we get there."
Mhm.
So God was kind to Shiphrah and Puah, and the number of Israel became even greater.
Mhm.
So, and then Pharaoh gave an order to all his people and said, "You must throw every Hebrew baby boy into the Nile River, but let Hebrew babies live."
Mm.
So, hapo ndio sasa hiyo story.
Baby girls. Mhm.
This is a decree. You have seen the number of decrees zenye king ametoa hapo.
Mhm.
Mhm.
Now King Pharaoh akitoa hapo akisema au wauliwe. And he came back to check kama word yake imefulfiliwa,
Mhm.
Mhm.
akiuliza Shiphrah and Puah, "Oye, kwa nini hamkuua watoto?" And they had to lie. Ndio maana unaona hapa Bible imesema, so God was kind to Shiphrah and Puah.
Mhm.
And we have the different stories kama hiyo yenye Peter alikuwa anasema pia,
Mhm.
Yeah.
the King Herod akiwa na John the Baptist akisema alisema huyu madam, now because Herodias mtoto wake alikuwa na
Mm. Mm.
Mhm.
dance, the king was pleased.
Mm.
So after alikuwa amelewa, king alikuwa amelewa, and Herodias aka present to the dad, akadance vizuri, king
Mhm. Mhm.
Mm.
akanai sana, akamwambia, "Wewe, kile ambacho unataka
Mhm.
I will grant you your heart's desire.
ndakupa, I'll give you what nini hiyo unataka, mention it,
Mhm.
Mm.
mention it."
Mm.
And so after consultation with the mom, the mother, huyu mtoto akasema, "Mimi nataka kichwa ya John the Baptist."
The mother. Mm. Mm.
And we saw kuna pahali hapo king alikuwa the heart
Mhm.
Mm.
Mhm.
ilipungukiwa because hakuwa anataka kufanya, but now he had promised, and he had promised it before many people.
Yeah. Mm. Mm. Madignitaries wote wa Galilee.
Dignitaries walikuwa hapo, yani hangekuja, and the king's word, hakuna mtu mwenye angekuja against it.
Mm.
So he
Mhm.
Yeah.
had to fulfill it.
Mm.
Akaletewa mtoto, akaletewa kichwa na sahani na akapelekea mama yake.
Akapelekea mama yake.
So the king's word was seen to it.
Mm.
And so now this is what we are saying: if these are just mere men
Mm.
Mhm.
who followed up to their word, And waka make sure that their word was done, the
Mm.
Mhm.
decree that they made was done.
Mm. Mm.
Then what about our God?
Mm.
Mhm.
You know, and so many times in our life Mungu anatuambiaga different things. Not only even, there is the Rhema word of God.
Mm.
Yani it is actively active during that time.
Mhm.
Mm.
And then there's that Logos word of God, because they are all decrees. Logos sasa ni ile ni kwa Bible, ile Genesis 1, Genesis 2, all these things.
Mm.
Seek me and you shall live. The different words that God amekupea.
Mm.
If the kings of this world anaweza sema mtu msitoke nje juu ya COVID na kila mtu anakaa ndani, what about the word of the king, our King of Kings and our Lord of Lords?
Yeah. Mm. Mm.
And we have tuko na hiyo shida ya Mungu akisema kitu, we just take it lightly.
Mm. Mm.
You don't see it through. Mungu amesema, by the way, we are not we are the head and not the feet.
Yeah.
We are more than conquerors. Why are you competing against the word of God?
Mm.
Why don't you believe the word of God? Umeshikwa na kahoma, umeshikwa na nini, Mungu amekwambia you are healed before.
Mm.
Christ ali die because of your sickness.
Yeah.
Why don't we believe such words zenye Mungu husema mwenyewe?
Mm.
Yet president akisema kitu, sisi tutaifuata.
Yeah, we follow it. Mm.
King akisema kitu, sitaifuata.
Mm.
You remember now hapa Hebrew, yani mpaka mama Moses lazima angeficha mtoto wa Moses kwa sababu anajua king alisema watoto wauliwe
Yeah. Yeah. Mm.
Mhm.
na huyo mtoto wake lazima atauliwa, and he had to hide ndio huu mtoto asipatikane.
Mhm.
So long as you are Hebrew na kila kitu alikuwa anajua. And that is what we want to share. We are bringing, we want to birth faith even pale.
Mm.
What is that word that God told you before,
Mm.
Mhm.
akakwambia ukue hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, and now life, yani kuna maneno Mungu alikwambia back then, but you don't believe it mpaka saizi,
Mm-hmm.
Mhm.
ama you have not seen it to be, and you're testing, hey God, uko sure na kile ulisema ati nitakuwa hivi, nitakuwa hivi? Mungu alikwambia maybe you shall be the head na hivi uta rule
Mm-hmm. Yeah.
Mhm.
hivi, and all these things, yani the rhema word, but life iko opposite na vile iko. And right now uko pahali unasema, mimi naona kama Mungu alinipima hapo, naona kama Mungu alinipima hapo.
Mm-hmm.
So we want to read some scriptures that will build faith to us,
Mm-hmm.
Mhm.
that this is a king's decree and whatever amesema, it shall come to pass.
You fulfill.
It shall come to pass.
Mm.
Yes. So basically, can you relate to that?
Yeah. Mm-hmm.
You're like God telling you something. Have you been in a place here not believing the word of God?
Trying to reflect,
Mm.
Mm-hmm.
I think naweza reflect in terms of kukuwa na inaitwaje, imani kidogo, si ndio?
Yeah, hafifu.
Imani hafifu,
Yeah.
Mm.
in that I prayed for something, but it's taking long, it's taking ages.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
So like niko zile za unajua ni aje, maybe what I'm praying for, hii hata haifai kukua,
Mm.
Mm-hmm.
nikaa tu like najisumbua tu bure.
Yeah.
Mm.
Yeah, but also ukiangalia on the flip side, there's something tumefundishwa that sometimes God has different ways of answering prayers,
Mm.
Mm.
Yeah.
of which sometimes anaweza kupea something what you asked for directly,
Mm-hmm.
Mm.
and also sometimes he might give it to you indirectly.
Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Directly in terms of you may pray for finances, finances zinakuja through yani directly, but sometimes he answers that prayer in terms of let's say time unafanya ministry, he brings people on board wa
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
kukusaidia kufanya that ministry.
Yeah.
Mm-hmm.
Amekutolea hiyo burden ya you needed the finance ya kupush the ministry through other people.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Sure.
Or I will even say, you didn't really per se as in doubt God, but when you didn't know better, hukuwa unamjua Mungu, so you didn't know how to operate, or when you are just getting born again, faith yako haijakuwa built up. So there is a level God has promised you a lot, but you have not yet gotten the full revelation of what God can do. So that level tunaweza sema you didn't fully, fully doubt, but you didn't fully, fully also accept ama know how much God anaweza kufanyia.
Yeah.
Sure, and you know, actually, all those things, the Bible iko na remedy to it.
Yeah.
Because there's this verse inasema, maybe I'll look for it and then niwaambie.
Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Faith comes from hearing and hearing the word of God.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Like Eva, that is how faith is built up. The more you're reading the word of God, the more you're
Mm.
Mm-hmm.
hearing the word of God, the more you're hearing even sermons from different preachers, true preachers of God, the more your faith is being built
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-hmm.
to actually believe the report of the Lord.
Mm.
Yani Mungu kenye amesema, he will see to it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani you read stories like David being given a promise, akawambia, let me promise you something, even if you're not going to see it, yani this kiti itabaki hapa, and your son, and even in your lineage, someone else will come and reign.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm.
And you see it followed through mpaka Matthew chapter 1.
Yeah. Mm.
Unaona hiyo lineage yote kutoka David mpaka now to
Yeah.
Mm-hmm.
Jesus Christ, how it connects it all.
Mm-hmm.
And that is God saying, David, I kept my promise.
Mm.
See, I'm the one who promised you, I kept my promise.
Yeah.
Look at that story ya ule Prophet Anna akiambiwa kuhusu Jesus.
Mm-hmm.
Aliambiwa ati you shall see a son, na Mungu akasema ati enyewe uliniambia mimi sitakufa before I see the Savior.
Mm.
And to it alikuja akasema, finally I've actually attested that kenye uliniambia it has come to pass.
Mm.
And yani mpaka watoto walienda wakienda kwa dedication, Mary akipeleka mtoto wake kwa dedication,
Yeah.
Mm-hmm.
ndio lazima angepeleka kwa huyo Anna na Simeon, not because
Mm-hmm.
Mm-hmm.
alijua aliambiwa neno, but God orchestrated everything mpaka Simeon sasa ajue, unaona nimekuletea huyu mtoto na wewe ndio umemwanoint mwenyewe.
Yeah. Mm.
Yani I'm a promise keeper. God is a very, he's just, God is faithful, very faithful.
Yeah. Yeah. Mm.
Even saa zingine sisi ndio huwa tuna fail, but God is faithful to fulfill every word ameisema.
Yeah. Mm. Mm.
Every word ameisema. And so how do you build faith? How do you build faith to trust in God?
Mm-hmm.
How do you build hizo? It is by through that consistency of reading the word of God, trusting in God, trusting kenye Mungu amesema. I remember a story nilikuwa napeana jana na beshte yangu, tulikuwa na beshte yangu.
Mm-hmm.
It's just simple.
Mm-hmm.
I know we all have simple stories hizi
Mm.
Mm-hmm.
za faith na Mungu. Nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka church, mamangu akanituma mayai.
Yeah. Mm-hmm.
Hivyo tukaenda nikabuy mayai, nikaingia kwa gari ndo naenda home.
Mm-hmm. Mm.
Na nyinyi mnajua barabara ya Mawanga vile inakaa.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Zama zile.
Mnajua barabara ya Mawanga hata saa hizi bado ni mbaya na iko na lami, lakini zama zile before barabara ya Mawanga iweke lami, ilikuwa na potholes kila pale.
Eh. Mm.
Me, I knew that hii mayai hakuna hata moja inafika.
Hata niulize kwani ulikuwa unaendea mayai mbali aje? I thought tunabuy kwa duka.
Ni town, si mimi niko town sasa.
Ulikuwa you are in town.
Mimi niko town.
You...
So my sister used to bake back then.
Mm-hmm.
So nampelekea mayai ndio bake.
Nyumbani.
So nile crate hatutaki kubuy moja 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 za nyumbani.
Mm-hmm.
Mm.
Nataka kubuy crate juu it is at a cheaper price, huku town sasa.
Mm-hmm.
Mm.
So si nimebuy, nimeenda nao home. Kuona nao kwa barabara, me, to my head it was like, hizi mayai zitafika mtaani. And then nikiwa ndani,
Wow.
Ushaziambia hazitafika.
hazitafika. Nilikuwa najua hazitafika. Honestly, that truth be told, hazitafika.
Wewe uliharibu.
Hazingefika.
Eh.
So like nikiwa hapo, I don't know, in my mind, like, Jesse, what if this mayai zitafika home? What if you trust God with this mayai zifike mtaani?
Mm.
Kasema, wewe hata wewe, lakini sawa tu. I decided to just trust God that hii mayai itafika mtaani.
Mm. Mm-hmm.
So nikaanza hapo nikiwa kwa barabara, I'm praying, I'm like, I'm not even praying.
Mm-hmm. Mm.
You're listening to songs, you're reminding yourself of the faithfulness of God, that God actually, kama anatengeneza dunia, mayai si ndio itamshinda.
Mm. Mm.
Mayai ndio itamshinda.
Mm. Kushikilia shell moja.
Unashikilia hapo, lazima uweke faith tu hapo.
Yeah.
So nikiwa hapo, at some point tukafika sasa kwa barabara ya Mawanga.
Mm.
Mm-hmm.
Potholes, kwanza kuna shimo tulirukishwa, nakumbuka.
Sasa hapa ndio faith inakuwa tested.
Hiyo, haya, thank you for the tryouts.
Kwisha.
Najua ulikuwa unataka ni nini na nini, lakini hii hakuna vile nafika nyumbani. Well, to cut the story short, nikafika mtaani hapo, hata hakuna, hata nishasahau kenye nilikuwa nimesema nime trust God na mayai.
Eh.
So singafika nikaanza kutoa.
Mm.
Do you know, kutoa mayai one by one, one by one, hakuna hata moja ilivunjika.
Mm.
I remember so sarcastically, like, hata si sarcastic, it was so funny, like to my thoughts, Did you think God ange make?
Mm. Mm. Mm-hmm.
And I remember that time, like it was a story, it's a small story, but from that day, hey, mimi Mungu vile ulifanya zile mayai, you can also do this. There's some stories in Mungu anakupeaga, just to build your faith.
Yeah. Mm.
I remember that hiyo it was a moment here. Me, I didn't believe I was gonna believe hizo mayai zinge make home, but it built faith yenye I can trust God.
Mm. Yeah.
Ule Mungu wa mayai bwana, telling people, unaweza jaribu, unaweza trust Mungu wa mayai, like it's so like, they cannot relate to it, but wewe ndo unaelewa.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
You have like a personal testimony. I trusted God with my mother, I trusted God with my sister, I trusted, we have stories zenye ziko pale nyumbani.
Mm-hmm. Mm.
We'll trust Mungu akupe job, we'll trust Mungu akufanyie nini, and now we have a story pale ina a challenge inakuja kwako kwa maisha, and you know you can call back ule Mungu, mwambie, "Hey, we Mungu mwenye ulifanya vile, you can also do it right now."
Mm. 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 Yeah.
Tell us vile uko, unatuambia uko aje, unatusikilia wapi and all that, trying to enjoy the moment and being here.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na naona tumebaki na dakika 7 ndio tumalize show.
Kabla tuende kwa our conclusions, our parting shots on the word, niko na Havila, anajiita Havila Foods, hajasema jina.
Yeah.
I don't know anaitwa Havila Foods ama anaitwa Waina. Anasema watching from Ronga, Kajiado. Mbururu iko Western, Bungoma County, between Brigadier Ndalu and Nzoia.
Wow. Yeah.
We.
Hey, finally.
We.
Finally.
Yeah, it's a place.
God bless you.
Big ups.
Niliwaambia, I told you Vicky, msimshuku, ni yeye anaishi huko, sio sisi.
Yeah, mi si niliwaambia niliona, lakini
Nilisema
Kennedy anajua kenye anasema.
kwa akili yangu inanisoundia kaa Buruburu.
Yeah.
Una get? Hivyo ndio mimi nilisema.
Yeah.
ni Victor alikuwa anasema
Ni Victor, ni Victor.
Oh, ni Victor ndo alikuwa amekoma nayo.
Ni Victor alikuwa anasema ati ni Buru na hapa chini.
ati ni hapa chini. Wewe, huyu mtu wa West.
Umesikia ni Nzoia?
Unizoea ama Western ni bado huko.
Eh.
Lukiani.
Eh?
Nimeona iko Lukiani.
Lukiani ama Likuyani?
Nzoia, Nzoia, Lukiani, Kenya.
Amesema iko Western Bungoma County between Brigadier Ndalu na Nzoia.
Oh, actually it's Kakamega County.
Yeah. Yes.
Kakamega County, si ndio?
Huh?
Western.
Ah, we Bungoma it's on its own.
Western ama Kakamega? Ni hata sijui honestly. Sasa mi naona Mbururu Center map. Okay.
Achana na nini? Huyu ni kama ni wa huko.
Niachane na hiyo. Huyu anajua ni wapi anaongelea.
I trust Waina anatoka huko.
Oh, lakini naona Nzoia Market huku. Matasi Market anyway. It's a good place.
So ni wakati wa conclusions.
Yeah. Haya.
Where God has kept his word. Let me start off with ile story that I was giving ya Herod and the firstborn, not the firstborns, the sons.
John the Baptist.
No, si ya John the Baptist. Herod na the sons ambao walikuwa wakizaliwa in that era. He gave a decree that all the sons wenye wako 2 years and below wauawe. But God, from the beginning of time alikuwa amepromise that he will give us a savior. So in all this, hata Herod akipeana decree, God alimsave, and for sure he kept Jesus alive. Hata wengine wakipitia hayo yote, God still kept his word that he will give us a savior.
Oh, I can get.
Yeah.
Anyway, iko sawa.
You see what I have done? You see what I have done?
Hey, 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 hey.
Yeah, I am back now. I am back.
Oh.
Ah.
I am back now.
Sasa
Unajua akili yangu iko tunafaa nini? But sasa niko huko. Sasa tumekuja tumejipata. I honestly.
Yeah.
Yeah, by the way, hey, that was, I remember that verdict.
Yeah.
Yeah, sasa ya Christ sasa.
Mm-hmm.
But that is an example of the verdict of the king akisema kitu.
Mm-hmm. Yeah.
And we want to connect it with that, with a verse in Isaiah chapter 55 verse 10.
Mm-hmm.
Isaiah 55 verse 10.
Mm-hmm.
Nasema, as the rain and the snow come down from heaven, and not to return to it without watering the earth and making it bud and flourish. Bud ile ya ikutoa nini, kuchipuka na kila kitu, and flourish, so that it yields seed from the sower and bread for the eater.
Yeah. Chipuka. Mm. Mm. Mm.
For the sower and bread for the eater. And then anasema, so is my word that goes out from my mouth.
Mm. Yeah. Mm.
It will not return to me empty ama void, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it.
Return there. Mm. Mm. What it was sent. Mm.
So hiyo ndio inasema When God sends a word, when God sends a decree, a decree of a king. Actually kuna ile verse inasema God anaeka his word even above his name. Yani kile Mungu amesema, he will see to it that he has accomplished it.
Ameinua neno lake.
Are you sick ukiwa pale nyumbani? Are you unwell? Remember, there is that verdict of the king, and actually you can go back to God with that verdict. Mwambie God, you're the one who said this about my life. You're the one who told me that I will not be sick. Why am I sick? Why am I going through this? Why am I, building out? You're not asking God questions, but unarudisha kama ule madam mna judge. Anasema, yani mimi nitakusumbua mpaka ujibu kile mimi nilikuwa nataka kufanya, and until you do it to me. And you can always go back to God according to his will, according to his word, and according to what he told you. So is it a rhema word? Is it the logos yenye iko kwa Bible? So that is why we are talking about this show today. Ni hiyo, kumbuka, whatever God told you, God will see to it that he will going to accomplish.
Sure that it comes to pass.
Yani haitamrudia empty, haitamrudia empty. And that we, ndio nilikuwa nasema we are just building faith. And now we have 2 minutes. DJ, tupe parting shot.
Parting shot. Leo niko na 2 words alone. Mungu akisema atatenda.
2 words alone.
Yeah.
2 words alone.
Sio ndo parting shot yangu leo.
Mungu akisema
Three words.
Yaani umecount.
atatenda. Ndio.
Ni wewe umesema 2 words ama?
Wewe umesema 2 words. Actually nilikuwa nadhani nasema trust God ama aminia Mungu. Sasa nasema aya.
Nilikuwa nataka kusema na English then
Iseme basi na English usalvage ama irudue.
Bado si 2 words.
Say it in English.
Sema you have time to claim yourself married.
Few seconds.
Okay, in short, basically just a few words. Mungu akisema atatenda.
Hivyo sasa few words.
Yaani umehesabu na ulikuwa serious.
Nilikuwa nimehesabu bwana, unajua akili yangu sasa.
Enyewe last born amerudi.
Peter.
Acha mimi ningependa kuacha na encouragement from the story of Zachariah. When God alimpatia his word through the angel, Zachariah alidoubt. Then the angel alimwambia, you won't speak until my word, the word of God has been fulfilled. So God akikupea word, usidoubt. Inua tu imani, usidoubt.
Hata kuna ile verse inasema God help my faith, help my faith.
Yeah.
So that is the show about for today. My name is Jesse Kihuha.
And I have been Peter High Five.
Yes.
And I go by the name DJ Kogi.
DJ Kogi. I'm a Mr. Mizuka. And this has been the SNS, and the Save and Sound Show.
Yeah.
Remember, every word that God has spoken to you, He will see to it.
Yeah.
And you can pray to Him and tell Him, God, help my faith that I may see, that I may stay and actually see you accomplishing every word.
Yeah.
See you on Saturday. Grace and peace.
Grace and peace.
Grace and peace.